Njooni mbele za Bwana wananchi wote wa Kenya, tuiombee nchi yetu, nchi yetu tuiombee ipate amani. Njooni mbele za Bwana wananchi wote wa Kenya, tujiombee sisi sote, sisi sote wananchi tuwe na umoja.
Enyi ndugu Baba, ukumbuke wema wako milele, nifutie dhambi zangu, tumaini wewe tu. Nitazame kwa huruma, ewe Mungu wangu, nitulize dhambi, tumaini wewe tu. Angalia, niokoe dhikini, nisamehe dhambi zangu, tumaini wewe tu. Zote Baba ni fadhili na kweli, niongoze mtoto wako, tumaini wewe tu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia na roho yako.
They are graduating or graduates, wakina mama, hongereni sana. Today I'm so happy as I was listening to your teacher talking to you. Are you happy?
Yes.
So I am also happy for you because we are all gathered here as ambassadors of peace. And I know when you go back home, there will be peace everywhere. Well, here we have the reason to be happy, but pia to thank God for His blessing, for His grace, for the mercy that you are able to finish this has been a very long time. Kwa hiyo, we have all the reasons to be happy and to thank God. But in a special way, we like to ask God to bless us during this Mass. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Look kindly, Lord, we pray, on the devotion of your people, that those who by self-denial are restrained in body may by the fruit of good works be renewed in mind, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za gunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mabaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na Kuiacha hasira yake kali ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautaudharau.
Moyo uliovunjika na kubondeka, Ee Mungu hautaudharau.
Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautaudharau.
Moyo uliovunjika na kubondeka, Ee Mungu hautaudharau.
Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautaudharau. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautaudharau. E Mungu, unirehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi na rehema zako, uyafute makosa yangu. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hutaudharau. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hutaudharau.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Tutamsifu
Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosea, asema Bwana. Jifanyeni moyo mpya na roho mpya.
Yeye ndiyo mwanzo wa uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandika na Luka.
Utukufu kwako Ee Bwana.
At that time, when the crowds were increasing, Jesus began to say, "This generation is an evil generation. It seeks a sign, but no sign shall be given to it, except the sign of Jonah. For as Jonah became a sign to the men of Nineveh, so will the Son of Man Be to this generation. The Queen of the South will arise at the judgment with the men of this generation and condemn them. For she came from the ends of the earth to hear the wisdom of Solomon, and behold, something greater than Solomon is here. The men of Nineveh will arise at the judgment with this generation and condemn it. For they repented at the preaching of Jonah. And behold, something greater than Jonah is here. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristu.
Mwema na kila wakati. Akina mama, hongereni sana. Na naomba you turn to your friend and congratulate them. Si ndio? Fanya hivi. How do you feel today? Very happy, no? Do you feel some peace in your hearts? Kuna imani? Okay, because you are called women peacemakers. So if there's someone here without peace, then that person is not yet a peacemaker. So today is a very big day. I think it's a very special day for you. A day to rejoice and a day to be happy. You have been trained, you have been tested, and you have been prepared. These are the three things you have done. Trained, tested, and prepared. And you are found to be a person of peace. Now, your teachers confidently, after training you and testing you and preparing you, now they can send you out to go and bring that peace. But then this mission of bringing peace is a very urgent mission. To be a peacemaker, a peace bringer, a peace lover is something you need to do now. Si hata kesho, si hata kesho kutwa au mwezi ujao. Ni now, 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 now. So your mission begins now. After graduation, your mission begins. And do you know that it is very difficult to bring peace? Mnajua? It's very difficult to bring peace. Because peace has many enemies. Many enemies of peace exist in our world. Kwa hiyo, your number one priority ni kuseek peace na umoja, yani imani na umoja. Hii ndio your mission. Not only peace, you bring peace, yes, lakini ukileta hiyo imani, inabidi pia tuwe pamoja, umoja. So imani na umoja ni kitu kimoja ambayo you are going to do. Kazi yako ni sio ya kujenga nyumba. Kujenga imani si ya kujenga nyumba, lakini kutumia maneno, your words. The words that you are going to speak are the words that are going to bring peace. The action you are going to do are the ones going to bring peace. Kwa hiyo your work is to use your words. Ndio maana tunaomba yani hiyo hekima, that wisdom, that knowledge, that understanding, that patience. Unataka hizo zote. It will be reflected in the way you speak, it will be reflected in the way you act, and you will bring peace. People will see you as a person of peace, and then peace will come. The peacemakers continue the ministry of Jesus. Jesus was a man of peace. He was a peace lover, he was a peacemaker, and he was a peace bringer. Kwa hiyo alikuja hapa to bring that peace. Na katika ibada kuna there's a time we exchange peace. Nasema peace be with you. Share the sign of peace. So that is the peace that Christ brought. Kwa hiyo you are going to continue with the mission of Christ to bring peace. Now, peacemaking does not mean that there's no conflict.
A lot of conflict, in fact, beginning from our hearts, kwenye familia yetu, katika jumuiya yetu, kuna a lot of conflict. So you are going to bring peace, but that does not mean that everything is okay. Everything is okay. Hapana. Everything is not okay. Now the question is, where does peace begin from? Peace begins from you. And the second question is, are you a peaceful person? Are you a peaceful person? Are you a peaceful person? Kwa sababu kujenga hiyo imani, I should be peaceful. And do you know the opposite of a peacemaker? Do you know the opposite of a peacemaker? The opposite of a peacemaker is a troublemaker. Si ndio? Now, troublemaker kwenye Kiswahili tunaita nani? Msumbufu, ha? Si ndio msumbufu? Kuna wale ambayo wanajenga imani, lakini kuna wale pia ambayo ni msumbufu. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni msumbufu au ni mjenga imani? Kwa hiyo kujenga imani natakiwa uwe mtu wa imani. So I should not be a troublemaker. Na ukienda hapo nje kuna watu wengi wasumbufu. Yaani watakuwa wana frustrate you. Yaani kazi zao ni kufrustrate you, to make you angry, to disturb your peace, to disturb your patience. Kwa hiyo since you have been trained, you have been tested, and you have been prepared, na kuwa wewe na shock absorber. Mnajua shock absorber? Hiyo ya gari. Mnajua shock absorber, yani kazi yake ni ku absorb hiyo shock. Kwa hiyo you must be like a shock absorber to absorb all the things. So you have been tested, you have been trained, you have been prepared. So these troublemakers will create trouble for you. But you have to have knowledge, wisdom, courage, and patience to deal with these people. Katika masomo ya leo, somo la kwanza tulisikia kwamba Yona alikuwa mtu wa imani. Na Yona alikuwa anaogopa. God was sending him, lakini mwenyewe alikuwa anaogopa. Lakini Yona alikuwa na spirit moja. Hiyo spirit ya peacemaker. Yaani spirit yake ni kureconcile watu na Mungu na katika watu na watu wengine. So his work is to reconcile people to God and one another to the other. Kwa hiyo this is what we see in Jonah. Mungu alikuwa ameshaamua kudestroy kabisa hiyo city ya Nineveh. Lakini kwa upendo wake, na Mungu pia ni mtu wa imani, akasema hapana, Jonah, you go tell them that they have only 40 days. Masiku mangapi? 40 tu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji hiyo reconcile, yani imani, kabla sijamdestroy wao, let me tell them. Yona akaenda na akifanya hiyo kazi. Na katika Biblia imani means ni justice na righteousness. Na justice mnajua, nyinyi mna watu wa justice, ndio? Mnajua justice. Where there is justice, where there is righteousness, there is peace. Where there is no justice and where there is no righteousness, there is no peace. Na kwa hiyo these are the two things that means peace in the Bible. And so Jonah went and made peace. He told the people only 40 days. If you don't find peace with God, you will all perish. Na watu wa Nineveh wakamsikiliza, wakafast, wakamwomba msamaha, and God relented. Kwa hiyo umeona hiyo ilikuwa ni message, it's not a good message, ni message kubwa sana na ambayo ni message risky. Kumwambia mtu kwamba you are remaining with 40 days utakufa, si ndio? Ni message ngumu. Kwa hiyo kupeleka imani au to bring peace inahitaji courage. Bila courage, bila patience and wisdom ni ngumu kutoa neno kama hiyo. Kwa hiyo Jonah teaches us today that we have to say only thing That God tells us to do. Na kama wamama, kuna kitu kimoja, the women peacemakers. You are not going to talk about business. You will not go and talk about politics. You will not talk about virus. Yaani kazi yenu ni kutalk about peace na umoja. Tunahitaji imani na umoja. As simple as that. Ni simple. Imani na umoja. For Jonah, it was simple. Only 40 days and you will be destroyed. Simple. Kwa hiyo to bring peace does not mean you have to speak from morning to evening. Hapana. Hiyo inatoka kwenye maneno yako. The way you speak, the way you talk to one another, the way you handle cases or issues. That is what you need. You don't need anything else. Jonah was ready to bring the news to save the people of Nineveh. Now you should also be ready to save the people of where you live. Katika Injili tunasoma Yesu ni model wenu or model yetu ya peacemaker. Yesu ndio na alama ya amani. Is a sign of peace. Kama Yesu alisema hapa, you are looking for another sign, but there is no sign except the sign of Jonah. And there is something greater than Jonah hapa. There is something greater than Solomon. Katika Biblia Suleiman alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na hekima zaidi. No one has ever had wisdom kama Sulemani. Lakini Yesu anasema hata katika his wisdom, but he is greater than him, kwa sababu yeye ni alama ya imani. Kwa hiyo Yesu leo anakutuma, he's sending you to be a sign. Wewe utakuwa alama ya imani katika familia yako, alama ya imani katika jumuiya yako, na alama ya imani katika nchi yetu. That is who you are. You are the sign. Hakuna tena alama ingine. Alama ni kwamba you have been trained, you have been tested, you have been prepared. That is the sign. Now, are you ready to be a sign katika familia yako? Kuna watu wengine wakiingia nyumbani, watoto wanakimbia, anasema baba amerudi, mama amerudi, huyu amekuja. Kila mtu anatoroka. Au anataka kuwa kama umefika, kila mtu anakuja. They want to come to you. Anataka kukaa na wewe, kupiga story na wewe. Kwa hiyo ukiwa kama mtu kama huyo, ndio you will be a sign of peace. Kwa hiyo ndio maana nasema your words and your actions itakuwa hiyo alama ya imani. God is good. All the time. Now, to bring peace, it takes time na energy. Yaani inachukua muda na pia nguvu. Yaani imani si unaenda nasema imani, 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 hapana. Let us see kwenye Jonah. Jonah alitembea, hii boma alikuwa kubwa. It takes 3 days kutembea na miguu to finish. Lakini Yona alichukua muda ngapi? Au siku ngapi? Yona alichukua muda ngapi? Siku ngapi? Siku moja. Yaani kutembea nchi ambayo you need 3 days, lakini Jonah alichukua siku moja. You can see a lot of energy. Kwa hiyo to bring peace, it needs time, muda na nguvu. Kwa hiyo my dear mothers, mkienda nyumbani, to be a peacemaker, it is going to take your time. It is going to take your energy. It is going to take your money. It is going to take your peace also. It is very expensive. To bring peace is expensive. Now you need the spirit and the method of Jonah. The spirit of Jonah na method yake ni commitment. You need to be committed. This is what you have studied for 3 years. Now you have to be committed. It also requires obedience. Sometimes you might want to run away. Mnajua Jonah alikimbia? Alikimbia? There's no running away. You are now prepared, no running away. Hakuna tena kutoroka. Pia it requires dedication. You have to be there. Na.
Require sacrifice. Bila sacrifice huwezi kufanya hiyo. So sometimes pia hiyo peacemaking may not work. Unasema, "Ah, mimi na give up." Hapana. Pope Francis tells us something that we are supposed to be bridge builders, sio BBI. Mnajua BBI ya? Maneno ya BBI mnajua. Lakini Pope Francis anasema tujenge, how do you call bridge in Kiswahili?
Daraja.
Daraja, ndio. That we build bridge. Daraja si wall. Ukiweka wall, wall unahitaji kwa Kiswahili?
Ukuta.
Aha, sio hiyo. Because kwenye ukuta you cannot see. Lakini katika bridge you can see someone. Unaweza kutembea. So it tells us to build bridge. So for you as a peacemaker, you are supposed to build bridges. Sio bridge moja tu, lakini bridges. A bridge helps people to cross through. Wale ambayo wana shida wanaweza kuvuka. Kuvuka is to cross, eh? Yeah, to cross that. So hiyo ndio kazi yako, utakuwa kama a bridge builder, not wall. And a bridge is transparent, lakini wall is not transparent. So that means in bringing peace, you must be transparent, you must be honest, you must be simple, and you must also be someone who is living it. Sio kwamba unawaambia watu, "Ah, you be peaceful," no, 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 keep quiet. Hapana. You will either be a peacemaker or a troublemaker. My dear mothers, making peace ni lazima. Kujenga imani ni lazima. There is no option. You cannot say hapana leo, labda next week nitakuwa hapa nafanya hii kazi, nitawacha hiyo. Hapana, no retirement. Umeshafanya hiyo masomo, hiyo training, sasa hakuna retirement. Katika kazi ya shirikali unakuwa sijui ukifika 65 unaacha kazi, si ndio? Lakini hii kazi ya kujenga amani hakuna retirement. And I'm asking you today that you are going out as peacemakers. Your mission, there's no retirement. Wanafunzi wa Yesu, they finished. Yesu mwenyewe alimaliza kazi yake. Hakuna retirement. So as you go home today, know that you have plenty of work. Kuna kazi nyingi sana. Kwa sababu katika jumuiya yetu there are people who are suffering. Kuna ambao wanaumia, wanauma na pia wanaumia. Kuna hao ambao wamehad bad experience. Kuna mafamilia ambayo wamevunjika. Kuna watoto ambao bila wazazi. Kuna waizi, kuna nini, kuna kila kitu. So that means kuna kazi. Na hiyo kazi, there's no retirement. And I'm asking each one of you that your business is to transform and change lives. God wants you to do that business. Umesikia kuna wengine wanafanya biashara, si ndio? Hiyo biashara ni nzuri. Lakini hiyo biashara ya kujenga imani ni biashara ya Mungu. Kwa sababu Mungu, kama tulivyosikiliza kwenye somo la kwanza, yeye pia ni mtu wa imani. Kwa hiyo fanya hiyo biashara to help you run your day, lakini hii biashara ya kujenga imani is the business of God. Na God trusts you. God has trust in you, and that is why he has trained you. God will never stop saving his people. He saved the people of Nineveh. He wants to save the people of Kibra. He wants to save the people of Kariobangi. He wants to save the people of Kawangware. He wants to save everyone. Lakini hawezi kufanya hiyo kazi bila wewe. My dear graduates, Jonah is a great lesson and a model of compassion and obedience. We need to learn from Jonah today. You have learned from your teachers. You have learned from one another. Lakini leo pia tunajifunza from Jonah. The spirit of commitment, the spirit of obedience, the spirit of dedication. God is interested in all people. God wants to change everyone, but he needs you to help him to change everyone. Be a confident peacemaker.
Najua wakina mama wakati mwingine wanasema mimi ni mama tu, mimi sija nini, no one will listen to me. Hapana. Be a confident peacemaker. You have been trained, you have been tested, you have been prepared. Sasa naogopa nini? Very soon we are going to have election. Next year, si ndio? 2020, si ndio? 2022 tutakuwa na election, si ndio? Sasa wewe kama mama utakuwa na courage. Utakuwa na courage to help people to vote peacefully. Wakina mama wanasema hapana, unajua mimi ni mama tu na nini. Hapana. Be confident. You have been trained, you have been prepared, and you have been tested. Usisahau hiyo maneno. Don't be afraid. Ila sadaka yangu na yenu ikubalikwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
We offer to you, O Lord, what you have given to be dedicated to your name, that just as for our benefit you make these gifts a sacrament, so you may let them become for us an eternal remedy through Christ our Lord. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Mungu Bwana wetu.
Ni vyema na haki.
It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For by your gracious gift each year, your faithful await the sacred Paschal feasts with the joy of minds made pure, so that more eagerly intent on prayer and on the works of charity, and participating in the mysteries by which they have been reborn, they may be led to the fullness of grace that you bestow on your sons and daughters. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end we acclaim.
Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana juu mbinguni. Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utukufu wote, tunakuishi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alijipotoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu Kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa nikumbuka mimi." Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Imani, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kututumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John Njue na watumishi wako wote. Ukumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuzwa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume mwenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina, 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 amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala alitufundishwa na Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utupushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tugonjee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
Tusali kwa imani pamoja. E Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako,
Na wachieni amani, na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Ulijalie amani na umoja
kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Takiane amani.
Bwana, Bwana mioyoni mwetu daima milele. Bwana, Bwana mioyoni mwetu daima milele. Bwana, Bwana mioyoni mwetu daima milele. Bwana usambae, Bwana moyoni mwetu daima milele. Uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Ee Mwana Kondoo, uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Ee Mwana Kondoo, uondoae dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo ilinde nipate uzima wa milele.
Amina. Uzima wa roho yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mleni mwili wangu. Hii ni karamu, uzima wa roho yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mnyweni damu yangu. Hii ni karamu, uzima wa roho yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Ni mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho yumo Bwana Yesu, kwa mwili wake kweli na damu yake. Kufanya hivyo kwa ukumbusho wake.
Behalf, that we may continue with the work that He has entrusted to us. We ask all this through Christ our Lord.
Amen.
Mungu sisi ututawale.
Mungu sisi ututawale. Mungu sisi ututawale. Mungu sisi ututawale. Mungu sisi ututawale. Mungu sisi ututawale.
Kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Bwana, natamani nije kwako Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Bwana, niuone uso wako Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
I would like to take this opportunity to thank Sister Celine on behalf of Tumaini Center, who invited me to officiate over this Holy Eucharistic Mass. Thank you, Sister. I would also like to thank all the sisters who are working at Tumaini Center, who have prepared our graduates today. Also a word of gratitude to you. I thank also the choir and those who have participated in taking the readings. Choir, thank you very much. I am also grateful to the teachers, all the teachers who have trained you, who have guided you, who have directed you, who have been with you. Thank you so much, teachers, and may you continue to bring and to share that knowledge and that wisdom with us. And to all the graduates, thank you very much for persevering, for finishing. Now we can rejoice. And now is the beginning. The work begins. We pray through the intercession of our Blessed Mother that everywhere you will go, our Mother will be with you. So everywhere you go, bring Mary along with you. Bring our Mother along with you. And for all those who have come, thank you very much. May God continue to bless us and let us go and celebrate. Asanteni sana. Bow your heads now and pray for God's blessing. Watch over your people, Lord, and in your kindness cleanse them from all sins. For if evil has no dominion over them, no trial can do them harm. Through Christ our Lord.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Ni jina tukufu lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria. Maria mama Mungu tueleze. Kwa mwanao Yesu Kristo, ni jina tukufu linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba,
Wananchi wote wa Kenya, tuiombee nchi yetu, nchi yetu tuiombee ipate amani. Njooni mbele za Bwana wananchi wote wa Kenya, tujiombee sisi sote wananchi tuwe na umoja.
Enyi ndugu zangu wa Kenya, tujiunge mbele ya Mungu aliye Baba wa huruma. Tukiri na kutubu makosa yetu tuliyotenda dhidi yake na ndugu zetu.
Njooni mbele za Bwana